Sasa shekhe aliandika karatasi hizi ambazo ziko mbele yenu, aliziandika ikiwa ni muhadhara ambaye aliutoa yeye mwenyewe 2016, mwaka 2016 aliutoa katika nchi ya Shishan, ambaye hapa Tanzania tumezoea kuita Chechnya. Kwa Kiarabu yaitwa Shishan, lakini hapa sisi tunaita Chechnya. Walikutana waulamaa wa dunia, yani waliitana wasomi wa dunia kutoka kila nchi kuweka mkutano katika nchi ya Shishan. Shishan ambaye ni Chechnya. Shishan ni nchi ndogo katika wilaya za nchi kubwa ya Urusi. Ukiitaja Shishan ni nchi kidogo ambacho kiko, yani kama ni katika moja ya wilaya za nchi gani ya Urusi. Na ndio maana Urusi ilipotaka kupigana Ukraine ikabidi Shishani ishiriki, itake isitake. Haina uwezo kwa sababu ni katika, inahesabika kama ni katika miwilayati Rusia al-Muttahida. Ukiitaja Shishan yahesabika miwilayati Rusia al-Muttahida, ni katika wilaya tu za Rusia, lakini ni nchi. Kwa hiyo walikutana pale ulama mwaka 2016, kilikaa kikao. Kikao hichi kilikalika pale muda wa siku tatu mfululizo. Anwani ya kichwa cha habari kilikuwa manhum ahlu sunnati wal jamaa, ni nani ahlu sunnati wal jamaa? Ndio iliwaweka pale siku tatu ulama wa dunia walikutana pale. Miongoni mwa ulama waliofika pale alikuwepo Sheikh Al-Azhari, Sheikh wa Azhari Sharif na raisu majma'i hukamai muslimin au raisu majlisi hukamai muslimin, ambaye ni kiongozi na raisi wa baraza la hukama wale wana hikma wa Uislamu. Alikuwepo katika kikao kile na walihudhuria wasomi wengine wengi, na wasomi wote waliokuja pale waliandika zile spichi zao, kwa maana walikuwa wanazungumza wakiwa wamefanyaje, wameziandika, wamekuja nazo, kisha wakimaliza wanaacha kopi yao pale. Sasa Sheikh Al-Azhari aliandika hii. Tulifuatilia baadhi ya mihadhara iliyotokea kule, tulichukua baadhi ya nakala ya wale ambao walizungumza pale, akiwemo Sheikh Al-Azhar, nakala yake ndio hii tunayo mkononi hapa. Lakini pia kuna Daktari Usama Al-Azhari naye pia aliandika nakala yake na alizungumza siku ile. Yeye alikuja na anwani inayosema Aqidatul Muhaddithin wasilatuhum bitasawufi, itikadi ya watu wa hadithi na mahusiano yao na usufi. Yeye alizungumza kwa nakala hii ambayo ilikuwa na kurasa takriban 25, pia tumeitoa kopi tunayo. Lakini pia Daktari Saiful Asri alikuwepo pale katika muhadhara ule, na yeye ni katika watu wanaoishi kwenye nchi ya Shishan. Kama mnakumbuka, kuna kipindi ilivuma mambo ya ugaidi, ugaidi yalivuma sana, kuna kipindi 2014 na 2015, na nchi ya Shishan pia ilikuwa inatajwa katika nchi ambayo ina vikundi vya nini, vya ugaidi ndani ya nchi yake Chechnya. Naye pia walikuwa wanafanyaje, wanatajwa. Na vikundi vya ugaidi direct vilikuwa vinahusishwa na nini? Na Uislamu. Kwa hiyo ikawa inatajwa nchi ya Shishan, na moja ya madhara yalitokea, waliuawa mashehe katika nchi ya Shishan, walilipuliwa. Rais wa sasa hivi wa Shishan jina lake aitwa Ramadhan Kadyrov. Ramadhan Kadyrov. Baba yake mzee Kadyrov ndo alikuwa rais wa mwanzo wa nchi ya Shishan. Tunasema Shishan kama nilivyosema, lakini Kiswahili imezoea Chechnya, kama vile nchi ya Tashad. Tashad nchi katika nchi za Afrika, si kwa Kiarabu tunaita Tashad, lakini Kiswahili mwaita Chadi. Mwaita Chadi, lakini si kwa Kiarabu tunaita Tashadi. Kwa hata hii Shishan kwa Kiarabu tunaita Shishan, lakini Kiswahili waita Chechnya. Kwa muda mwingine msishangae, ni lugha tu hizi. Almuhimu tuelewe dhumuni. Kwa hiyo ilitokea madhara katika nchi ya Shishan, walikuwa wanauawa baadhi ya Waislamu, hususan wengine mashehe kwa jina la Uislamu. Akachukuliwa Daktari Saiful Asri kutoka katika nchi ya Yemen, ni Yemen, alikuwa anafanya kazi katika baraza la fatwa kwenye nchi ya Kuwait. Akaenda katika nchi ya Shishan na mpaka leo ninavyozungumza daktari yupo Shishan anafundisha kule na wengine wengine katika maulama.
Ili wafundishe mafuhumu sahihi ya Uislamu, kuepuka mambo ambayo yananasibishwa na Uislamu lakini si sahihi. Sasa walikaa pale siku tatu ulama wakijadili manhum ahlu sunnati wal jamaa, kama anavyosema mwenyewe shekhe hapa, ni nani ahlu sunna wal jamaa na kwa nini waijadili pointi hii? Ni nani ahlu sunna wal jamaa? Kwa nini waweke siku tatu? Kutokana na shida na migogoro na vurugu ambazo zimetokea katika ulimwengu wa Uislamu kwa sababu ya jina hili. Yaani jina hili limekuwa limetumika vibaya au linatumika vibaya, baada liwanufaishe Waislamu likawa linawaletea madhara. Nadhani ili sigeni hata hapa kwa Tanzania, ili sigeni namna ile jina lilivyokuwa linafanyaje linatumika. Na Sheikh humu moja ya nukta alieleza akasema kwamba mafuhumu haya ya Ahlusunna wal Jamaa yakawa yamegeuzwa kichwa chini miguu juu, yanatembea kichwa chini miguu juu. Sasa ndio maana ikawa gharimu wao kutupa nauli za kutoka kila nchi wakutane pale ili kufanyaje? Kujadili. Kwa sababu yule rais wa pale Ramadhani Kadyrov alichukua wao dhamana ya kufanyaje? Ya kuwalinda. Maana siku hizi si ajabu mkakaa kikao Waislamu mkashangaa mnalipuliwa na Waislamu wenzenu kwa sababu wanaitakiri nyinyi mmepotea. Hilo jambo la kawaida tu kwa zama hizi, kwa sababu anaitakiri nyote mmepotea, mmekutana hapo muongeze upotevu. Kwa mnashikia baraza la mashehe limefanyaje? Limelipuliwa. Hilo jambo la kawaida. Juzi juzi mlisikia katika nchi ya Afghanistani kama sikosei, wamelipuliwa watu walikuwa maulidini, wamelipuliwa. Kwa hiyo mambo ni ya kawaida kwa zama hizi. Sasa rais wa Shishan yeye alichukua dhamana ya kufanyaje? Ya kuwalinda, na ndio maana wakakubali kwenda kule kukaa siku tatu pale kwa ajili ya kujadili mafuhumu haya yatoke mafuhumu sahihi. Sasa na sisi tushiriki muda huu angalau kujadili kwa shortcut, manhum ahlu sunnati wal jamaa, au nini ahlu sunna wal jamaa, ni nani ahlu sunna wal jamaa. Tukitoka katika tarehe tukizungumzia ahlu sunna wal jamaa, inabidi ulama ndo wao watuambie, kwa sababu tukizungumza sisi kama sisi peke yetu itakuwa hatutoi mafuhumu sahihi ya ahlusunnati wal jamaa. Wao hapo mwanzo kabisa mafuhumu ya ahlusunna wal jamaa, tafsiri yake wao wanatafsiri kwamba sunna kwa maana ya nini? Ya tariqa. Sheikh hapa amesema Saaduddin Tiftazani rahimahullahu ta'ala anasema waraja madhhabi ila sunna, ay sunna, maana ya sunna ay tariqati nabii sallallahu alaihi wasallam. Tukizungumzia sunna tunakusudia njia aliyoiacha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal jamaa, na jamaa ay tariqati sahaba, njia ya nani? Ya masahaba. Hii ni mafuhumu aliyoyatoa al-Imamu Saaduddin Tiftazani katika kitabu chake cha Sharhu al-Maqasidi juzu ya pili ukurasa wa 271, akitafsiri neno sunna, sunna kwa maana ya nini? Ya njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akitafsiri jamaa kwa maana ile jamaa, jamaatu sahaba, kwa maana ule umoja wa Waislamu kuanzia kwa nani? Kwa masahaba ulindwe. Na kwa nini wameitwa Ahlusunna wal Jamaa? Kwa sababu asili ukifuatilia baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, khilafu ya kwanza iliyotokea baada ya Mtume kufa ilikuwa ni khilafu ya uongozi. Wanasema khilafu ya kwanza ilitokea khilafu ndogo tu, khilafuhum fi mauti rasul, walikhalifiana kuhusu kufa Mtume. Je, Mtume kafa au hajafanyaje? Hajafa. Hii khilafu ndogo ilimalizwa. Khilafu ya pili wakakhalifiana kuhusu uongozi, nani awe kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda wakaelewana kiongozi awe nani? Awe Abubakar. Lakini fitna za chini chini zikafanyaje? Zikaendelea. Hatujajua kama kuna watu hawajaridhika, lakini hawa hatuwaiti masahaba, itakuwa kuna wanafiki. Baadaye ikaunganishwa ile. Ilipofika zama za Umar ikaendelea kwa amani, ikafika zama za Ali, za Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Utawala wake alitawala miaka 12, miaka 6 ya mwanzo ilipita kwa amani, miaka 6 ya pili ikapita kwa migogoro. Mwisho wa siku akaambulia kuuawa kama alivyouawa Umar al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Na pia baada ya hapo akatawala Sayyidina Ali radhiallahu anhu kwa kuombwa atawale.
Japokuwa mwenyewe alikuwa hataki. Alipotawala baadaye akakaa miaka 4 takriban na miezi 6, na yeye pia wakamuua, na wakaitakidi wale walomuua kwamba wanamuua yeye ili wamalize mgogoro. Umeona mtihani huu. Na wakajisifia baadhi ya watu waliomuua Saidina Ali na mashairi yao maarufu yapo hadi leo, wakaimba mashairi ya kujisifia kumuua Saidina Ali radhiallahu ta'ala anhu. Na aliyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadith kwamba mtu mbaya zaidi alikuwa anamwambia Saidina Ali ni yule ambaye atatenganisha hichi, anamuonesha kichwa chake. Kwa maana hii ni ishara kwamba Mtume anampa bishara Saidina Ali atakufanyaje? Atakuja kuuawa. Na kweli aliuawa. Baada ya Ali radhiallahu ta'ala anhu kuondoka, alitawala niaba yake mwanae Hassan miezi 6, ikatimia miaka 30 ya utawala kutoka kwa Abubakari mpaka Hassan. Alafu baada ya Hassan akatawala sahaba mtukufu Muawiya ibn Abi Sufyan, ambaye ndio likaanzia kwake dola la Bani Umayya, ikaendelea huko katika vurugano za siasa. Lakini tukija kwenye upande wa asili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowaacha masahaba wake, aliwaacha katika njia yake na aliwaacha wakiwa wamoja. Ule umoja wao ndio jamaa, na ile njia aliowaachia ndio sunna. Tuko pamoja hapo? Sasa watu wakaja wakajitoa. Kuna watu wakaja wakajitoa zama za Saidina Ali, walijitoa kwenye vita iliyotokea kati ya Ali na nani? Na Muawiya. Ilitokea vita kati ya sahaba Ali na Muawiya. Wale ambao walijitoa kwa Saidina Ali radhiallahu ta'ala anhu na kumkhalifu wakaitwa nani? Wakaitwa Khawarij. Kwa sababu kipindi Ali anapigana na Muawiya radhiallahu ta'ala anhu ilitokea vita kati ya masahaba hao wawili. Ufafanuzi wake upo kwenye vitabu vya mashekhe. Pale wakagawanyika wanajeshi wa Saidina Ali makundi mawili. Kipindi wanajeshi wa Muawiya waliponyoosha alama ya kuomba amani wahukumiane kwa sheria ya Allah, wanajeshi wa Saidina Ali wakagawanyika makundi mawili. Jeshi moja likakubali, jeshi lingine likafanyaje? Likakataa. Saidina Ali akawakubali, akawaunga mkono wale walokubali, kwa sababu ni wengi wengi wape walokubali wasuluhishe. Wale ambao walimuona Ali kawakubalia wale, wao wakakasirika wakaondoka. Wale ndio wakaitwa nani? Khawarij. Maana waasi, wamemuasi kiongozi wao ambaye ni nani? Ni Ali radhiallahu ta'ala anhu. Na wale waliobaki naye Ali mpaka akafariki, wakaonesha mapenzi na yeye, ndio mule wakachimbuka watu ambao Shia, wao wakadai wao pamoja na Ali mpaka mwisho, wakaichimbuka baadhi yake mule Shia. Wale ambao wao wapo asili vile vile hawana kikundi huku wala huku, ndo wapo vile vile Ahlusunna Waljamaa, kwa maana wapo katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kulinda umoja wa masahaba pasi na fitna. Sasa hawa Khawariji wakawa wanamkufurisha mpaka Saidina Ali mwenyewe, wale ambao wameasiana naye. Ama wale wengine walikuwa wanampenda Saidina Ali wakaendelea naye, wakawa hawana ugomvi na Saidina Ali, ila wana ugomvi na wale maadui wa Saidina Ali, hata kama ni masahaba. Wakawa na ugomvi na Muawiya na dola la Bani Umayya, ikawatokea vurugu kubwa kwenye sababu kubwa ilikuwa ni siasa. Hali ilivyoendelea hivyo, wale ambao wao wanawaunga mkono maswahaba wote pasi na kuweka makundi, wale ndio Ahlusunna Waljamaa, bado wapo wanashikilia njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kulinda jamaa Mtume aliyoiacha. Ikaendelea hali, kila zama ikiongezeka, hali inazidi kuwa mbaya, kwa sababu ilikuwa zamani Waislamu ile sehemu yao, ukanda wao wa jiografia ulikuwa ni mdogo. Kwa kila wanavyozidi kuchukua maeneo mengine na kutanua, Uislamu unavyozidi kutanuka, kwa maana kuna watu wengine wanafanyaje? Wanaongezeka. Wakiongezeka watu pia wanakuja na mafuhumu yao pia, sio yote watayaacha kule, mengine watayaacha, mengine watakuja kuchanganya na mafuhumu ya nini? Ya Uislamu. Kwa hali itazidi kufanyaje? Kuwa mbaya. Ikaendelea hivyo mpaka ikafika zama za dola la Abbasia. Dola la Bani Umayya likaishi, likapinduliwa, ikaja dola ya Abbasia. Ilivyokuja dola ya Abbasia ikaenda mpaka ikafika zama za Maamun. Maamun ni khalifa katika makhalifa wa dola ya Uislamu ya dola ya Bani Abbas. Yeye akashikilia fikra za Mu'tazila, na fikra hizi za Mu'tazila chanzo chake ilitokea wapi? Maamun Katika baadhi ya ulama walikuwepo kwake, wakakubaliana waanze kufasiri vitabu vya Kigiriki, vitabu vya Kigiriki vya falsafa na vingine, ili wapate faida na ilmu zilizopo kule. Basi kilichotokea hapo sasa, vilivyofasiriwa vile vitabu kuja huku, watu wakajitosa kusoma falsafa. Walivyojitosa kusoma falsafa, wakachanganya sasa mafuhumu, sasa mafuhumu ya Uislamu sasa na mafuhumu ya nini, ya falsafa. Na kuna baadhi ya watu walisilimu si kwa sababu ya kutaka Uislamu, kwa ajili ya kuhifadhi vichwa vyao visifanyaje, visikatwe, walinde maendeleo yao. Kwa hiyo walikuja na fikra zao za kupotosha huo huo Uislamu. Kwa wakawa wanaingiza yale mafuhumu ya kifalsafa. Sasa ikawa hali ni tata, wakatokea Mu'tazila, ni Waislamu ambayo walisoma vitabu vya falsafa kutengeneza hoja ili ya kuwaradi watu wa falsafa ambao wanaharibu mafuhumu ya Uislamu. Kipindi Mu'tazila wanahangaika na hawa watu wa falsafa, huku nyuma sasa wale watu wa hadith na fiqh ambao wapo katika dini kufundisha, wakawahesabu hawa Mu'tazila nao ni maadui. Kwa Mu'tazila wakajikuta wapo kati, wanaulinda Uislamu, Uislamu ambao wakigeuka nyuma kuna watu wanawahesabu na wao pia ni maadui. Huku mbele wao wanahangaika na watu wa falsafa. Walivyomaliza watu wa falsafa wakageuka nyuma, wakaanza hiwar na nani? Na hawa Waislamu ambao ndio watu wa hadithi na sunna na jamaa. Wakajikuta Mu'tazila wao wanatolewa katika sunna, wanatolewa na wanatiwa katika upotevu, hawajakubali, ikabidi wajitetee sasa. Kwa hiyo ikaanza hiwari kati ya Mu'tazila na nani? Na ahlul hadithi ambaye ni ahli sunna wal jamaa. Hiwari ikaendelea, ikawa vurugu mechi, na ndio kuna fatwa nyingi za salafu saleh utakuta zikawa ni fatwa kali kali. Lengo zile fatwa zilikuwa kali kali kiasi gani? Kwa ajili ya kuwalinda Waislamu wasije wakaingia katika zile fikra zilizovamia ni Uislamu. Lakini sasa hivi zile fikra zote zishachujwa kwenye vitabu, huwezi ukafosi fatwa kama zile. Yaani mtu kuna muda wanashindwa kutofautisha mazingira, kama sasa hivi yamebadilika tofauti na nini na yale. Kipindi kile Waislamu walikuwa hawajajiandaa na yale mambo ni mageni yanawavamia. Kwa hiyo wakawa wanatoa fatwa kali ili kufanyaje? Kuweka wigo, kuzuia. Sasa hivi Waislamu washazipitia vitu vyote na washavichuja. Vitu vyenyewe viko yutro tunasema sijui. Sasa fatwa zile kipindi kile zilikuwa zinatolewa muda mwingine watu kwa ajili ya kuhami tu, sio kwa sababu mtu anakusudia moja kwa moja labda akufurishe watu au awatie watu upotevu, la. Kwa Mu'tazila wakatokea na makundi mengine Jahmia, wengine wakakufurisha Jahmia wakawaita makafiri. Mu'tazila hao wakaitwa watu wa bid'a, wakatiwa katika bid'a, hali yao ikawa mbaya. Hapa kipindi hichi kigumu kabisa akatokea al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala. Al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari alilelewa na baba yake Abu Ali al-Jubbai, baba yake mlezi, si mzazi. Baba yake mzazi alikuwa ni katika Ahlusunna Waljamaa. Alipofariki mama yake akaolewa na Sheikh Abu Ali al-Jubbai katika masheikh wa Mu'tazila, akasomeshwa ilmu ya hoja na mijadala kwa baba yake, akakaa naye miaka takriban 40 akiwa ni Mu'tazila. Ila ilmu nyingine ya hadithi na nyingine alisoma kwa masheikh wa Ahlusunna Waljamaa misikitini huko. Baada ya miaka 40 akatoka. Historia yake nilielezea hapa. Akaota usingizini, anaambiwa nusuru sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, na yeye mwenyewe akakaa kujitafakari, basi akaamua ajifungie ndani. Alivyojifungia ndani akatafakari kwa muda mrefu, akaibuka na madhi, akaamua kuanzia sasa afate madhhabu ya Ahlusunna Waljamaa, atetee sunna, baada ya yeye alikuwa ni Mu'tazila. Na uzuri kwamba yeye alikuwa ni Mu'tazila kwa maana alikuwa anazijua hoja zote za nini za Mu'tazila, anao uwezo wa kuzibatilisha moja baada ya nyingine, tofauti na watu wa hadithi ambao wanakataa kusoma hoja za wengine. Wao wakitoa fatwa tu ya kuzuia, lakini sasa mazingira yanahitajia watu wafanyaje, wajue hoja za wale wazijadili, jambo ambalo al-Imamu Ahmad ibn Hanbal alikuwa alitaki mtu kwenda kusoma hoja za wale za wagomvi wake alafu azishereheshi na kuzijadili, alikuwa alitaki hilo jambo. Al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari hakuwa mtu wa kwanza katika hili, kabla yake walimtangulia baadhi ya ulama ambao waliasisi manhaji hii ya kutumia hoja za kiakili kuwakabili Mu'tazila, kama vile al-Imamu Abdullah ibn Sa'id ibn Kullabi na al-Imamu al-Harith al-Muhasibi na al-Imamu al-Husain al-Karabisi na wengine. Basi alipoibuka al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala, wanasema Mu'tazila walikuwa wameinua vichwa vyao, lakini alipoibuka Abul Hasan al-Ash'ari ikawa ni upanga kwa wao. Akaenda msikitini, akapanda membar kwenye msikiti wa Ijumaa, akawaambia enyi watu, anayenijua ndo aendelee kunijua hivyo hivyo, asiyonijua mimi leo nipo hapa nitamtambulisha mimi nani. Akami fulani ibn fulani, nilikuwa ninasema Qur'an ni kiumbe, nilikuwa nasema kwa mwanadamu na matendo yake, nilikuwa nasema kadha kadha. Akaziorozesha zile hoja za nani? Za Mu'tazila ambao anazisema ambaye yeye alikuwa ni Mu'tazila. Akasema kuanzia leo mimi naacha madhehebu ya nini? Ya Mu'tazila, na niko tayari kuyaradi, kuyajibu na kuyapinga. Akatupa vitabu vyake ambavyo hoja zangu sasa hivi nilizoziandika ziko humu. Akatupa baadhi ya vitabu vyake pale, na akavua nguo yake joho, nasema akaambia kuanzia leo ninayavua madhehebu ya Mu'tazila kama ninavyovua nguo yangu hii, akaitupa. Tangu pale al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari akatoka kwenye Mu'tazila akarudi katika manhaji ya Ahlusunna Waljamaa na kuyatetea, kwa sababu manhaji ya Ahlusunna Waljamaa yalikokuwa hayana watetezi wa hoja za nguvu kiakili na dalili. Wengi walikomaa kwenye dalili tu, hawataki. Wengine wanaona kutumia akili, hoja za kiakili, wengine wanaona ni haramu. Kwa ikawa wako baina baina. Wale Mu'tazila wamezama kwenye akili mpaka inafikia hatua wanabatilisha dalili, na kuna wengine wao wamezama kwenye dalili mpaka wanakataa akili. Kwa Imam Abul Hasan al-Ash'ari alipotokea akakusanya kati ya akili na nini na dalili, hakuziacha dalili wala hakuiacha akili, kwa sababu akili kwenye Qur'ani imetajwa mara 120. Mwenyezi Mungu kuonesha anaiheshimu nini? Anaiheshimu akili, na kwa kupitia akili ndio mtu anakuwa mukallafu. Kama mtu ana akili hawezi kuwa nini? Mukallafu. Kwa hiyo inahitajika dalili uifahamu kwa kupitia akili. Kama haujaifahamu sasa inakuwa dalili tena. Sasa mtu mwingine unakuta anakomaa, anataka dalili, anatumia dalili, ile dalili ikishaitumia anakukataza wewe usifikiri. Usifikirie. Ukifikiria anakuambia utapotea. Kwa hiyo ukae tu wewe, kile unacholetewa ufanye, ukubali hata kama kipo vibaya. Lazima ufikirie, kwa sababu Uislamu ndio unataka watu watafakari. Uislamu unataka watu wafanyaje? Wachekeche, ili watapokiamini kitu wawe hawana shaka nacho. Lakini itakapokuwa mtu kaamini kitu alafu anakataza asifanye, asikitafakari, maana yake anabeba kitu ambacho anashaka nacho, na ndio maana anaogopa mtu akitafakari hicho kitu kitabatilika. Ndio maana yake, au maana yake nini? Lakini itakapokuwa wewe kitu chako uogopei, kwa nini utawakataza watu kutafakari? Kwa sababu kawaida ulama wanasema akili yenye kukata judgment na dalili yenye kukata judgment hazipingani. Mwenyezi Mungu hajaika dalili zipingane na akili. Haimaanishi kwamba Ashaira kwa kupitia manhaji haya al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari ambaye aliibuka nayo kwamba eti wanapinga nini? Wanatanguliza akili kabla ya dalili. La wa alfa la. Al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari alitokea madhehebu yake yakiwa ni masjun, yakiwa yanachanganya kati ya akili na dalili. Sio maana yake anatanguliza akili kabla ya dalili, la. Asili kwamba dalili kabla ya akili, ila dalili inahitajika ifahamike kwa kupitia akili. Kwa al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari wakamkubali ulama, na toba ya al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari imeandikwa kwenye vitabu vyote vya tarajumi za kipindi hicho. Tukisema vitabu vya tarajumi sisi tunamaanisha vile vitabu vinavyoeleza wasifu wa ulama. Kila ulama ambao wamemuelezea wasifu wake Abul Hasan wamethibitisha kwamba yeye alikuwa ni Mu'tazila, alafu akafanyaje? Akatubia, akarudi kwenye madhehebu ya Ahlusunna Waljamaa. Tangu hapo akasimama yeye kutunga vitabu na kuwaradi wale wote ambao wanakhalifiana manhaji ya Ahlusunna Waljamaa, akiyalinda kwa ndoto yake ambaye kaiona kumwona Mtume usingizini akimwambia nusuru sunna zangu. Basi wale watu waliomwafiki katika hili wakawa wanasibishwa na yeye. Yeye alikuwa anaitwa al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, jina lake Ali ibn Ismail. Basi wale wote watu wasema hao si Ash'aria hao, kwa maana wanafuata manhaji ya nani? Ya Abul Hasan al-Ash'ari, wanaitwa Ash'aria.
Ahlusunna Waljamaa. Yani Abul Hasan al-Ash'ari yeye alisimama kidete kutetea manhaji ya Ahlusunna Waljamaa. Sio yeye ndo kaanzisha manhaji ya Ahlusunna Waljamaa, hapana, bali yeye alisimama kutetea manhaji ya Ahlusunna Waljamaa, sio kwamba yeye ndo alianzisha manhaji ya Ahlusunna Waljamaa. Kipindi hali hii ipo Arabuni, kwa sababu Abul Hasan al-Ash'ari alikuwa ni Mwarabu wa asili na babu yake wa tisa ni sahaba Abu Musa al-Ash'ari ambaye ni maarufu kwa watu wote, ndio babu yake wa tisa. Na yeye mwenyewe Abul Hasan al-Ash'ari alizaliwa mwaka 260 na alikufa mwaka 324. Lakini kipindi hali inatokea Arabuni, hali ilichafuka, sio Arabuni peke yake, ilikuwa inatokea pia katika miji mingine ya Waislamu kama vile Khurasan. Khurasan hapo zamani ilikuwa inaitwa Khurasan, lakini sasa hivi haitwi tena Khurasan, kama vile Shamu hapo zamani, sasa hivi kuna Syria, hapo hapo kuna Jordan, hapo hapo kuna Palestina, hapo hapo kuna Lubnani, lakini yote ni Sham. Sasa zamani tukiita Khurasan ilikuwa ile miji ya maeneo ya Irani yote yaitwa nini? Yaitwa Khurasan. Irani yaitwa Khurasan, Uzbekistan yaitwa Khurasani, ile miji mingine Kazueni, Bukhara, huko kote. Lakini sasa hivi vinchi vimekatwa katwa mule, hali inajulikana maarufu. Hasa miji ile ilikuwa ni miji ya Waislamu. Wenyewe wanasema mpaka wale wakawa wanaitwa afdalul ajami, wabora wa Waajemi. Ukisema Waajemi ni watu waliokuwa Waarabu, kinyume chake wasiokuwa Waarabu ndio wanaitwa Waajemi. Maanake Waarabu wanaitwa Waarabu, wasiokuwa Waarabu ndio wanaitwa Waajemi. Lakini wale Waturuki na Wairani ambao ni Khurasan na wa Hispania, wao waliitwa afdalu al-ajami, yani wabora wa Waajemi. Kwa nini waliitwa hivyo? Kwa sababu walijikita kuushughulikia Uislamu mpaka wakaonekana kana kwamba wao ni Waarabu. Mpaka mtu leo akawa anajua labda Waturuki Waarabu au Wairani Waarabu au Wahispania Waarabu. Hapana, wale walikuwa sio Waarabu, ila walijikita kuutumikia Uislamu. Sasa miji ile pia ikawa inapata na dharuba kama hizi ambazo zipo Iraki, kwenye michafuko ya Iraki, kwa sababu Abul Hasan al-Ash'ari naye alikuwa Iraki. Kule akatokea mtu mwingine aitwa Abu Mansur al-Maturidi. Yeye alikufa mwaka 333, wakawa naye anatetea manhaji ya Ahlusunna wal Jamaa kwa hoja za kiakili na nukuu. Wale wanaojinasibisha na yeye wakaitwa nani? Wakaitwa Maturidia. Huku Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal ilipotokea fitna ya Qur'an. Fitna ya Qur'an ni fitna maarufu katika historia kwa kupitia Abu nani huyu Khalifa Ma'mun. Khalifa Ma'mun vilivyofasiriwa vitabu vya falsafa, baadaye kuingia kwenye mijadala Mu'tazila, wakaibuka na fitna ya nini ya kusema Qur'an ni kiumbe. Wakamshawishi khalifa wa Waislamu ambaye ni Ma'mun, akakubaliana na hii fikra kwamba Qur'an ni nini? Ni kiumbe. Alipokubaliana na fikra ya Qur'ani kuwa ni kiumbe, kilichotokea sasa, akaandika barua kwa ulamaa wa miji kuwalazimisha waseme Qur'an ni kiumbe, wakubali imani hii. Hapo ndo ilipotokea fitna au mihna, mtihani unaoitwa mihnatu khalqi alquran, mtihani wa kuumbwa kwa nini? Kwa Qur'an. Ulamaa wengine wakauliwa, ulamaa wengine wakafungwa jela kama vile alimamu Ahmad ibn Hanbal waliouliwa kama alimamu al-Buwaiti, wengine wakaadhibiwa. Akakaa alimamu Ahmad ibn Hanbal jela muda mrefu sana. Alikaa zama za utawala wa Maamuni mwenyewe. Alipotoka Maamuni, kumbukumbu zangu, akaingia Mu'tasim, akakaa jela zama za Mu'tasim. Alipotoka Mu'tasim akaingia Al-Wathiq, akakaa jela zama za Al-Wathiq. Alipotoka Al-Wathiq akaingia Mutawakkil. Ndiyo Mutawakkil akamwachia al-Imamu Ahmad ibn Hanbal kumtoa jela. Na kama unavyojua kwenye utawala wa Uislamu, mtu akikaa kwenye utawala hatoki mpaka afe. Kwa maana yeye al-Imamu Ahmad alikaa jela kwenye zama za watawala wote hao. Kwa maana ilikuwa ni fitna kubwa. Sababu kubwa aliyomweka jela, alikuwa analazimishwa aseme Qur'an ni kiumbe, anaulizwa tu Qur'an ni kiumbe au sio kiumbe? Yeye akawa anasema Qur'an maneno ya Allah sio kiumbe. Yaani yeye Imam Ahmad alikokuwa asemi Qur'an ni kiumbe na wala alikokuwa asemi sio kiumbe. Yeye alikuwa anasema Qur'an maneno ya Allah alafu ananyamaza. Hataki kusema kiumbe wala hataki kusema sio ni kiumbe. Kwa sababu yeye anaamini al-Imam Ahmad ibn Hanbal yote haya masahaba hawajasema wala mtume. Kwa hiyo aliishia hapa, Qur'ani maneno ya Allah bas, haendelei. Wakitaka kumkufurisha anawaambia mimi ninasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kwa maana mimi sio kafiri. Kwa hiyo ikawa fitna maarufu. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal akakutwa na dharuba kubwa na wengine waliuliwa, kama alivyosema Sheikh Al-Azhar kwamba yeye kafungwa, kapata bahati ya kubaki nini? Kubaki hai.
Lakini kuna wengine walifanyaje? Waliuliwa. Hivyo mtu akija akiuliwa alafu mwingine akaekwa jela miaka 30, nani kaadhibiwa sana? Huyu kaekwa jela miaka 30, huyu kauliwa, nani kaadhibiwa sana? Alouliwa au alowekwa jela miaka 30? Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal kakaa jela na kuvumilia mateso, lakini wenzake wengine wamefanya, wameuliwa kama Al-Imamu Al-Buwaiti mwanafunzi wa Imam Shafi, na wengine wameuliwa. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal alipotolewa jela, ndo hapo Al-Imamu Ahmad akapewa jina la Imamu Sunna, Imamu wa Sunna, kwa sababu ya kukomaa kwake kuvumilia mateso kwa ajili ya kulinda akida ya Ahlusunna Waljamaa kwamba Qur'an ni maneno ya Allah ghairu makhluq. Japokuwa Al-Imamu Ahmad alikuwa anaona kusema Qur'an ni makhluq ni bid'a na kusema sio makhluq ni bid'a, kusema Qur'an ni kiumbe ni bid'a na kusema sio kiumbe ni bid'a, lakini ulama wa Ahlusunna Waljamaa wamekubaliana wote, wanasema Qur'an ni maneno ya Allah sio kiumbe. Hawaangalii kwamba Ahmad kasema bid'a, hawaangalii hilo, ila wanachokikataa wao Ahlusunna karibia wote kusema Qur'an maneno ya Allah kiumbe, hilo ndo wanalikataa, ila kusema sio kiumbe wanasema wote, hata kama Ahmad kasema ni bid'a. Hapo naeleweka bado? Hata kama Ahmad kasema ni nini, ni bid'a kusema hivyo, wao wanasema hawana tabu. Basi fitna hii ikapita. Wale ambao wamemshikilia al-Imamu Ahmad ibn Hanbal katika fiqi na katika aqida yake wakaitwa fudalaul Hanabila, wabora wa nani? Wa Hanabila. Kwa Ahlusunna wal Jamaa tukawapata makundi mangapi? Matatu kwenye aqida. Hapa tunazungumzia aqida ya Ahlusunna wal Jamaa. Kundi la kwanza ni fudalaul Hanabila, wabora wa Hanabila ambaye walimng'ang'ania imamu wao ni nani? Ni Ahmad ibn Hanbal ambaye imamu wa Sunna. Kundi la pili ni Ashaira au Ash'ariyya ambao walimng'ang'ania imamu wao ni Abul Hasan al-Ash'ari ambaye tumemueleza toba yake hapa, tumemueleza toba yake. Abul Hasan al-Ash'ari, Ali ibn Abi Ismail, Ali ibn Ismail, wakawa wale wafuasi wake wanaitwa Ash'ariyya kwa sababu ya jina lake. Alafu kundi la tatu ni wale wa Khurasani kule, wa miji ya Khurasani ambao imamu wao alikuwa Abu Mansuri al-Maturidi. Wao hawakuwa Arabuni, walikuwa nje ya Arabuni. Wale wakaitwa Maturidia na madhehebu yao ya kifiki walikuwa ni Hanafia. Au Ashaira madhehebu yao ya kifiki ni Shafiia na Malikia. Alafu hawa Hanabila madhehebu yao ya kifiki ni Hanabila, kwenye aqida ni Fudalail Hanabila, wabora wa Hanabila. Kwa hapa kuanzia karne ya tatu mwishoni kuja karne ya nne mpaka hivi leo nimekaa hapa nazungumza, Ahlusunna wal Jamaa wakapata nembo. Jina lao moja linawabeba ni Ahlusunna wal Jamaa, lakini nembo yao kuna Fudalaul Hanabila, wabora wa Hanabila ambaye imamu wao Ahmadi ibn Hanbal, na kuna Ashaira au Ash'ariyya ambaye imamu wao Abul Hasani al-Ash'ari, na kuna Maturidia ambaye ni Hanafia, imamu wao nani? Abu Mansur al-Maturidi. Ashaira hawa ni Malikia kwenye fiqh na Shafiia. Kwa ukija kwenye fiqh ni madhehebu manne: Hanabila na akida yao ni Hanabila, alafu kuna Shafiia na Malikia akida yao Ashaira, alafu na Hanafia akida yao Maturidia. Wote wanabebeshwa jina la Ahlusunna wal Jamaa. Kwa ushahidi wa ulama tutausoma hapa, kama muda ungeruhusu nilikuwa nataka nisome dalili tano zinazothibitisha kutoka karne ya nne mpaka hivi sasa Ahlusunna ni hawa ninaowataja, sio kwa matamanio, sio kwa matamanio, kwa kupitia nukuu za ulama. Kwa nini tunazungumza hili? Kwa sababu neno leo, neno Ahlusunna wal Jamaa limekuwa ni gunzo, limekuwa mtu unakosa amani kwa neno hili. Neno hili Ahlusunna wal Jamaa limekuwa ni gunzo leo. Yawezekana ukaukosa Uislamu wako au ukaupata Uislamu lakini usiokuwa na amani kwa sababu ya neno hili. Kwa hiyo kuanzia karne ya nne mpaka kuja leo wakawa Ahlusunna ni hawa watu tunaowataja hapa. Tusome maneno ya Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami alikufa mwaka 974. Anasema almuradu bi ashabil bid'ah, makusudio tukisema watu wa bid'a, maana ukisema bid'a kuna bid'a aina mbili. Kuna bid'a katika aqida na kuna bid'a katika matendo, katika fiqh. Lakini hasa walipoitwa ahli sunna wal jamaa, lengo wajipambanue na ahlu Albidai wadhalal, wajipambanue na vikundi vya bid'a na upotevu. Na ndio maana ukiwakuta kwenye vitabu wanasema ahlu sunna ni watu fulani fulani, alafu walobakia kwa maana anamaanisha ahlu albid'a, kwa sababu sunna ni kinyume cha nini? Cha bid'a. Ukisema hii sunna kinyume chake nini? Bid'a. Lakini sio kwenye fiqh. Kwenye fiqh ukisema hii sunna kinyume chake wajibu. Kuna sunna na wajibu, lakini huku tukisema sunna kinyume chake ni bid'a. Sasa al-Imam Ibn Hajar al-Haytami aliyokufa mwaka 974 anasema al-muradu bi ashabil bid'ah, makusudio ya ashabul bid'ah fihi man kana ala khilafi ma alaihi, makusudio ya watu wa bid'a fihi katika dini, tukisema tunakusudia mankana ni wale ambao waliokuwa ala khilafi, kinyume maana yale ambayo alaihi waliokuwa nayo Ahlusunna Waljamaa. Kwa ukisema sisi bwana bid'a, watu wa bid'a, tukisema watu wa bid'a tunakusudia kinyume cha yale ambayo waliokuwa nayo watu wa nini? Watu wa sunna. Watu wa sunna ndio wakina nani? Akasema walmuradu bihi, na makusudio ya hao watu wa sunna ni atba'u, ni wafuasi ashaykhi wa shekhi Abil Hasan al-Ash'ari, Abil Hasan al-Ash'ari wa Abi Mansur al-Maturidi, na Abi Mansur al-Maturidi. Abul Hasan al-Ash'ari ndo Ali ibn Abi Ismail, ambaye babu yake Ali ibn Ismail, babu yake wa tisa, sahaba mtukufu Abu Musa al-Ash'ari. Kwa wale wafuasi wake kaitwa Ash'ariyya au Ash'ari kwa kunasibishwa na yeye. Wa Abi Mansuri, na Abu Mansuri al-Maturidi ambaye huyu wa Khurasan. Abu Mansuri al-Maturidi maarufu alimuita imamu wa uongofu. Kwa hawa ndio Ahlusunna Waljamaa. Wakawa fudhala al-Hanabila, wale wabora wa Hanabila, hata kama hawajatajwa wao wanahesabiwa wanaafikiana na hawa. Akasema shekhe, imama ya ahli sunna, hawa ndio maimamu wawili wa watu wa sunna. Waqala aidha, na shekhe huyu huyu Ibn Hajar al-Haytami, maka Ibn Hajar wapo wawili kwenye ulimwengu wa elimu, kuna Ibn Hajar al-Haytami na kuna Ibn Hajar al-Asqalani mwenye Bulugh al-Maram. Ibn Hajar al-Haytami ni faqihi maarufu wa Kishafi. Asema waqala aidan, akasema pia fi zawajiri an iktirafi al-kabair, katika kitabu chake kinachoitwa Zawajir akasema almuradu bisunna, makusudio ya sunna. Sisi tukisema sunna tunamaanisha nini? Ma alaihi, ni yale ambayo alaihi, juu ya hayo, imama ahli sunnati wal jamaa, ndo waponayo maimamu wa ahli sunna wal jamaa, ash-Sheikh Abul Hasan al-Ash'ari, Sheikh Abul Hasan al-Ash'ari wa Abu Mansuri al-Maturidi, na Abu Mansuri al-Maturidi. Wal bid'a, na makusudio ya bid'a, si tukisema bid'a tunamaanisha nini? Ma ni yale ambayo alaihi, juu ya hayo, firqatun min firaqil mubtadi'a, kuna kikundi katika vikundi vya watu wa bid'a, almukhalifati, vinavyotofautiana hawa tuliowataja wawili, la i'tiqadi hadhaini alimamaini, so itikadi ya hawa maimamu wawili. Hawa itikadi yao ni imamu ya nini? Ya sunna, na wafuasi wao wapo kwenye nini? Sunna. Ila bid'a ni wale wanaokhalifiana na hawa, wa jamii atbaihima, na wafuasi wao wote wanaokhalifiana hawa na wafuasi wao ndio wanakuwa watu wa bid'a. Lakini wale wanaowafikiana hawa na wafuasi wao hawawi watu wa nini? Sijui namuelewa shehe. Kwa hapa anatufafanulia kwa mujibu wa historia mpaka kufika zama zake yeye, anathibitisha hili. Kwa nini tunayasema haya? Kwa sababu leo mtu kuitwa mtu wa bid'a jambo rahisi. Ukiuliza nini, anasoma maulidi. He, maulidi tu peke yake mtu kashakuwa mtu wa bid'a. Maana mtu asosoma maulidi mtu wa sunna, anayesoma maulidi mtu wa bid'a. Mara mtu tu kafanya nyiradi baada ya swala kama mtu wa nini? Wa bid'a. Wewe ili uwe mtu wa sunna uache nyiradi baada ya nini? Ya swala. Mara umefanya zikiri kwa sauti tu hapa, ndio hizo nyiradi baada ya swala. Au umefanya zikiri ya pamoja, ni watu wa bid'a. So makusudio haya, makusudio ukisema mtu wa bid'a ni wale vikundi ambavyo vinatofautiana na hawa. Kwa maana kila kikundi kinachotofautiana na hawa watu tunawataja, hao ndo watu wa nini hao? Ndo watu wa bidaa. So makusudio ya bidaa kwa mbele ya ulamaa eti kwamba wewe umefanya nyiradi kwa sauti baada ya nini? Baada ya swala, so maana yake. Akaendelea kusema Sheikh nani? Sheikh Mulla Ali Al-Qari ambaye maarufu tumemzoea kwenye taalimu hapo, kwenye kitabu chake cha Mirqati al-Mafatihi akisherehesha Mishkati al-Masabihi, asema alikufa Mulla Ali Al-Qari alikufa mwaka 1140. Anasema al-ahwa'u al-munkara, Matamanio yenye kukanwa, yenye kupingwa, hiya al-i'tiqadatul fasida, ni zile itikadi zilizoharibika mbovu, almukhalifa, zinazotofautiana lima alaihi, na yale waliokuwa nayo imama ahli sunnati wal jamaa, maimamu wa ahli sunna Abul Hasan al-Ash'ari wa Abu Mansur al-Maturidi. Ukisema watu wa matamanio yenye kupingwa ni wale wenye itikadi potofu zilizoharibika ambazo zinatofautiana na hawa maimamu wawili ambao ndio maimamu wa nini? Wa sunna waliojulikana kwenye historia, walisimama kidete kuitetea nini? Kuitetea sunna, kwa sababu Abul Hasan al-Ash'ari tangu alivyotubu alisimama kuitetea sunna akitangaza msikitini kuanzia leo hii mpaka anakufa. Na ushahidi wa hilo ulama wakasema Mu'tazila walikuwa wanatamba, lakini alipotokea Abul Hasan al-Ash'ari wakafifia. Alipokufa wakataka kuibuka tena, akatokea wanafunzi wake alimamu Abu Bakr al-Baqillani akasema tena kidete. Kwa ikawa al-Sunna al-Ash'ari kila zama mpaka Mu'tazila wakapotea. Leo duniani hamna watu wanaoitwa nani? Mu'tazila walipotezwa na nani? Na Ash'ari. Faida ya Ash'ari ziko nyingi. Moja ya faida zake Ash'ari, wanasema hamna madhehebu yote duniani ya Ahlusunna Waljamaa, ni madhehebu pekee Ash'ari ambayo yamejidhatiti kutokuwakufurisha Waislamu. Sheikh atazitaja hapa faida zao. Moja ya faida yao, na Al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari alipokuwa anakufa aliwaambia watu wote, ishhadu, shuhudilieni kwamba mimi simkufurishi yoyote katika Waislamu wanaoswali kuelekea kibla chetu, simkufurishi. Alisema hivyo na aliandika kitabu chake Maqalatul Islamiyin, akiwakusanya wale Waislamu wote akasema hawa ni Waislamu hata kama wametofautiana madhehebu. Na moja ya faida za al-Ashaira ambaye ulama wanasema Ashaira na Maturidia ni manhaji moja, tofauti zao za baadhi ya matamshi na istilahat zimerejeshwa kuwa ni tofauti za juu juu za matamshi, ni tofauti ambazo za tanawui za aina tu ya uelezaji, sio tofauti za tadadi za kupingana ambako kufurishana au kutiana upotofu. Na ndio maana wakasema fal maturidi ash'ari wa in shita qul al ash'ari maturidi la tubal. Maturidi na ash'ari ni kitu kimoja, ukiita ash'ari au ukiita maturidia au sijali. Sasa wanasema moja ya faida ya madhehebu ya Ash'ari ambaye ni Ahlus Sunna wal Jamaa kwa mujibu wa tarikh, asema faida yao ya kwanza kulinda umoja wa Waislamu kama Mtume alivyofanyaje, alivyouacha. Hii ni moja ya faida ya madhehebu ya Ash'ari, kwa sababu migogoro ilikuwa mikubwa katika salafu saleh wenyewe. Tunapotajiwa leo salafu saleh sio kama tunavyotajiwa salafu saleh wenyewe, kulitokea migogoro mikali sana, kama nilivyowaletea picha tu ya nini, ya kauli ya uumbwaji wa nini wa Qur'an, namna gani ilivyosababisha migogoro mpaka wakauliwa ulama. Ulama wengine wakati wa jela na dola yao wenyewe ya Uislamu ikawatia jela. Kwa hiyo tunapotajiwa leo salafu saleh sio kama ilivyokuwa, au salafu saleh wenyewe zilitokea khilafu kubwa wenyewe kwa wenyewe, wengine wakatuhumiana bid'a wenyewe kwa wenyewe. Huyo Bukhari mwenyewe, unamjua Bukhari ambaye leo tunasema sahihi Bukhari, kapokea Bukhari. Bukhari wenyewe watu wamemtia bid'a. Bukhari na ujanja wake wote wamemtia bid'a huyo Bukhari. Kama mtu tu akisema fulani mtu wa bid'a ndio ushakuwa kweli mtu wa bid'a. Bukhari mtu wa bid'a. Bukhari yule walimtia bid'a, na swala mtia bid'a watu ambali, shekhe wake mwenyewe Muhammad ibn Yahya adh-Dhuhli kamtia bid'a na akawaambia watu yule msikae naye. Bukhari na Muslim, na Muslim pia wakamtia bid'a huyo shekhe wao Muhammad ibn Yahya adh-Dhuhli wakamtia bid'a, wakaambia mtu yoyote ambaye anakhalifiana na sisi kwenye upande wa Qur'ani kwenye kikao chetu asije, na kama yupo hapa ainuke. Muslim akainuka akachukua kitambaa chake akaondoka. Alikaa kwenye kikao. Alipoondoka Muslim, shekhe akasema yule kuanzia sasa hivi nimeghairi hadithi zangu zote alizopokea kwangu nimeghairi. Muslim aliposikia akachukua tunasema pipa au kapu, akajaza makaratasi yake yote aloandika hadithi kwa Sheikh Muhammad ibn Yahya Dhuhli, akamrudishia, chukua makaratasi yako na kuanzia leo sipokei hadithi, sisimulie hadithi kutoka kwako. Haya maneno kayanukuu al-Imam Dhahabi kwenye Siyaru Alamin Nubala. Muslim wamjua wewe Muslim ambaye sahihi Muslim, kati wa bid'a na nani? Na shekhe wake Muhammad ibn Yahya Dhuhli. Akasema anayesema kinyume na sisi kwenye upande wa Qur'an ainuke hapa aondoke. Akainuka Muslim kuondoka. Shekhe baadaye akasema yule, kuanzia leo nimeghairi hadithi zangu zote nilizomueleza nimeghairi. Muslim akasema isiwe tabu, akamkusanyia kwenye kapu makaratasi yote aloandika kutoka kwake akampelekea. Haya maneno yapo, ndio maana nakwambia salafu saleh tunavyowachora sisi leo, kwa maana wao walikuwa binadamu na haya mambo kwao yalifanyaje? Sasa una shida, watu hawajui tofauti ya madhehebu ya Ashaira na madhehebu mengine. Tofauti ya madhehebu ya Ashaira, zile fitna wanasema zishapotea, gharama yake ibaki kwenye historia. Sisi tuishi kwa amani, ndio wanavyotaka Ashaira. Wanavyotaka vikundi vingine tuamshe zile fitna tuishi nazo tena. Sijui mnanielewa bado kipointi hiyo. Tofauti ya Ashaira Ahlusunna Waljamaa na vikundi vingine katika historia wanasema, yaani ukipimisha Ashaira wanalinda umoja wa Waislamu, vikundi vingine vinatibua, vinataka vile vidonda vitoneshwe tena, sijui nini. Yaani kauli ya Ahmad leo ichukuliwe kama hadithi ili wale wenzio waliokuwa wakhalifiana naye kipindi kile wawe watu wa bidaa. Mfano mimi leo nimechukua kauli ya al-Imamu Ibn al-Husaini al-Karabisi. Al-Imamu Ibn al-Husaini al-Karabisi alikuwa ni mwanafunzi wa Imam Shafi na alikuwa ni mtu wa sunna na alikuwa anaitetea sunna na alikuwa ni rafiki mzuri wa al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Walipotofautiana kwenye masala ya Qur'ani tu, al-Imamu Ahmad akamtia bid'a, al-Imamu al-Husaini al-Karabisi akamtia bid'a wazi kabisa, akamtoa katika sunna. Al-Imamu al-Husaini al-Karabisi akasema mimi nimfanyeje huyu Ahmad? Nikisema hivi ananiambia mtu wa bid'a, nikisema hivi nifanyeje? Yani kashangaa cha kufanya hana. Haikutosheka na yeye akasema basi na mimi msimamo wangu nasema hivi, atakayesema kinyume na mimi kafiri. Watu wakachukua maneno akampelekea Ahmad. Bwana, unasikia Karabisi alichokisema? Sasa hivi Karabisi asema hivi, asema yeyote atakayemkhalifu huyo mtu kafiri. Ahmad akasema na sisi tuwasema kinyume na yeye kafiri, ukafiri utamrudia mwenyewe. Maneno haya yapo kwenye Siyar A'lam Nubala. Ahmad akasema si yani Karabi, yani mfano kwenye, sitaki kuitoa ile mifano alikuwa anaisema kwa sababu itatibua khilafu, ila natoa picha ambayo imefanyaje, imetokea. Akasema kama yeye anasema hivyo, Ahmad asema kama yeye asema hivyo, basi mimi nasema ukafiri umrudie yeye. Ahmad asema hivyo. Maneno yamenukuliwa na ulama, yapo kwenye Siyar A'lam Nubala, yapo Siyar A'lam Nubala ya Imam Dhahabi, yamenukuliwa ya Imam Ibn Abdul Barri, yamenukuliwa na ulama wengi. Kwa wakawa wanakufurishana. Tusemeje? Haya, tupokee maneno ya Ahmad tuyafanye kwa dalili. Maneno ya Ahmad tuyafanye kwa dalili tumkufurishe na Karabisi, au tuyachukue maneno ya Karabisi tuyafanye kwa dalili tumkufurishe na Ahmad. Ndio maana nasema hawa pia walikuwa ni wabinadamu. Sasa lengo la Ashaira kwamba haya mambo yashatokea, tuyaache kwenye dhima ya historia. Sisi tuangalie lipi linalotukusanya. Na ndio maana Ashaira wamemtafutia udhuru kila mtu ambaye amefanyaje, ilikuwa kadha, wamemtafutia udhuru, wamemtafutia udhuru, ili mradi yale mambo tuyaache, tulinde umoja wa nani? Wa Waislamu. Lakini watu wayafufua yale mambo, tuishi nayo tena upya, ndio anachokitaka. Tuyafanye kuwa ndo dini yale magomvi, tuishi nayo. Sasa moja ya faida ya madhehebu ya Ashaira ni kulinda umoja wa nani? Wa Waislamu. Kwa maana hawamkufurishi mtu yoyote katika madhehebu ya Waislamu. Leo kuna watu wanatangaza Shia makafiri, Shia makafiri, Shia makafiri, Shia makafiri. Hawataki hata kufafanua Shia gani makafiri, wapi sio makafiri. Lakini uhalisia kwamba Shia wanahitaji ufafanuzi, Shia gani wasema wewe makafiri, Shia gani? Sio wote. Na mashia wengine sio makafiri. Makafiri wale Shia ambao wamefanya ghului, wamechupa mipaka katika misimamo yao. Lakini wale ambao wanaishi kwa kiuadilifu na misimamo yao, Sio makafiri, ila tunawahesabu kuwa ni waovu. Moja ya faida nyingine ya madhehebu ya Ashaira ni madhhabu salam, ni madhehebu ya amani. Amani tumesema ndo madhehebu pekee hayakufurishi nani? Waislamu, lakini madhehebu ambayo yanalinda umoja wa Waislamu na anakusudia kuwakusanya Waislamu. Na tangu madhehebu ya Ashaira alivyotawala kuanzia karne ya 4 mpaka hivi leo, yakawa yanafanyaje? Yanalinda Waislamu wakae kwa amani. Ndio unakuta kwamba Shia, kwani Shia wameanza leo hapa Tanzania? Walikuwepo muda mrefu, lakini tuliishi nao. Na sio Shia wapo hapa, Shia wapo Saudia, Saudia wapo Shia wanaishi nao. Wapo sehemu nyingi, Yemen pale Shia wamekaa nao. Hivyo unajua kama Shaukani alikuwa Shia? Nani anajua kama Shaukani alikuwa Shia? Shaukani huyo amjua al-Imamu Shaukani maarufu alikuwa Shia zaidia. Alikuwa Shia, kakaa na mashafi pale Yemen mpaka kaamua akasome ushafi, akawa Shafi, baadaye akafanyaje? Akawa mwanachuoni mkubwa maarufu. Unajua kama huyu alosherehesha Bulughul Marami Subulu Salami Al-Hafidh Sanaani alikuwa Shia. Tena Shia zaidia, ambao ndio Shia waadilifu angalau, Shia zaidia. Baadaye akabobea katika ilmu, akawa mwanachuoni mkubwa, mwenyewe akajiongeza, akabadilika misimamo yake, akapunguza punguza kitabu chake Subulu Salami, akasherehesha Bulughul Marami, ulama wanakisoma. Kwa sababu lengo na madhumuni si kutonesha vidonda, lengo na madhumuni kulinda umoja wa Waislamu na amani yao. Hapa shida inayotokea hivi leo sasa hivi, fitna kubwa iliyotokea ni kuchukuliwa madhehebu ya Ashaira na Maturidia ambayo ndio Ahlu Sunna wal Jamaa katika historia, ukiwaunganisha na Fudhalaul Hanabila, wabora wa Hanabila, kufanywa kuwa ni watu wa bid'a. Na kwa nini wa Hanabila tunasema wabora wa Hanabila? Kwa sababu kuna Hanabila ambaye ni ghulatil Hanabila, ni wale Hanabila waliochupa mipaka, ambaye ni mujasima. Wengine walianzisha fitna katika historia mpaka ikaitwa fitnatul Hanabila. Fitna ya nani? Ya Hanabila. Walikuwa wakimwona shekhe labda wakishafi wanampiga. Hanabila hao kuwafuatilia katika historia. Maneno haya yameanukuu al-Imam Ibn al-Athir kwenye kitabu chake cha Al-Kamil fi Tarikh, wameanukuu ulama fitna za Hanabila. Na ndio maana Hanabila katika madhehebu ya Ahlusunna wal Jamaa wakagawanywa makundi mangapi? Mawili. Wakagawanywa wale Hanabila bora, Hanabila safi ambao waliungana na Ahlusunna wal Jamaa al-Ashaira kukataa fitina, alafu wale Hanabila wa fitna wanajiona wao ndio wameongoka kuliko wengine wote. Sasa tukisema fudhalail Hanabila, wabora wa Hanabila, tuwakusudia wale ambao wanawafikiana madhehebu mengine haya ya Ahlusunna wal Jamaa. Hasa leo fitna iliyopo ni fitna ya kuwatoa watu wote katika sunna, wabaki watu wachache, wao ndio wawe ndani ya sunna. Hii fitna ya kwanza. Fitna nyingine kuwatoa watu katika Uislamu kwa hoja ambazo zinajadilika tu, lakini leo zimeitwa shirki, mfano tawasuli, mfano istighatha na zingine maarufu. Wanatolewa watu katika Uislamu, watu ambao wanaswali sala tano, lakini wanaambiwa kwamba kwa kuwa hata kama wanaswali, hata kama wanafanyaje, tauhidi yao haiwasaidii. Hiyo ni tauhidi rububia, bado hawana tauhidi gani? Uluhia. Kwa wao Uislamu wao na shaka, wanatolewa katika Uislamu na baadhi ya watu, si wote, baadhi. Lakini tukiangalia hadithi ya Bukhari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hapa katika hadithi hii aliyoipokea Anas ibn Malik, Mtume anasemaje? Man salla salatana, yeyote atakayesali swala tunayoswali sisi, swala tunayoswali sisi sinaijua. Mtume anasema hivyo, yoyote atakayeswali swala tunayoswali sisi, wastaqbala qiblatana, na akaelekea qibla tunachoelekea sisi, wa akala dhabi'atana, na akala kichinjwa tunachochinja sisi, fadhalika almuslimu, basi huyo ndo Muislamu. Mtume anasema alladhi, ambaye lahu, ana yeye, dhimmatullahi, dhimma ya Allah, wa dhimmatu rasulihi, na dhimma ya mtume wake. Fala taghfirullaha fi dhimmati, musimvunjie uaminifu Allah katika dhimma yake. Hii hadithi ipo kwenye Bukhari. Kama tutakuwa tumeielewa hii hadithi na tutakuwa tumeelewa kwamba mtu leo anafanya ibada, anaswali swala tano, lakini kisa kwa sababu anasema madadan ya Rasulullah, mfano kisa anasema madadan ya Rasulullah, toa msaada wako wewe mtume wa Allah, kisa anasema hivyo na kusema madadan ya Rasulullah, mfano tukaita shirki, mfano lakini tukaita shirki, kwa maana huyu mtu atakuwa nani?
Mshirikina. Lakini huyu mtu tunaswali naye swala tano na anaamini kwamba Allah la ilaha illallah Muhammad rasulullah na vingine. Kwa mujibu wa hadithi hii, huyu mtu atakuwa wapi? Atakuwa mushriki, atakuwa Muislamu? Atakayeswali swala tunaoswali sisi, na atakayeelekea kibla tunachoelekea sisi, na akala kichinjwa tunachochinja sisi, Mtume anasema fadhalika almuslimu, huyo ndo nani? Muislamu. Alladhi, ambaye lahu, ana yeye dhimmatullahi wa dhimmatu rasulihi, ana dhima ya Allah na dhima ya mtume wake. Alafu mbele akamalizia kuweka mabano, fala taghfirullaha fi dhimmati, musimvunjie uaminifu Allah katika dhima yake. Hadithi kaipokea Bukhari katika sahihi yake. Musimvunjie uaminifu Allah katika dhima yake. Hii hadithi leo tunawatia Waislamu ushirikina. Kwa maana tukisema shiriki tumwatie Waislamu washiriki. Na kati mafuhumu haya kwenu nyinyi mmeyaona hivyo, kwa wenzenu mafuhumu hawajayapokea hivyo. Jadilini kwa uadilifu kama wanavyojadili wao, msikimbilie kwenye kukufurishana na kutoana kwenye Uislamu, hilo ni hatari. Sasa tukikimbilia huko, hii hadithi tunaiweka wapi? Mtu wakaja kuweka vigawanyo mfano, hapana, hii tauhid, hawa watakuwa wanafanya tauhidi rububia, wanayo tauhidi ya kukubali kwamba Allah ni Mola, lakini hawana tauhidi ya kumkubali Allah katika ibada inavyotakiwa. Kwa maana hizi tauhidi mbili zikiwa zinakataana, maana Uislamu wake huyu bado haupo sahihi. Sasa tukigawanya hivi, tukikubali kwamba hivi vigawanyo viwili ni tofauti, si vimoja, tukikubali hivyo kama wanavyotaka watu, jibu lake inakuwa kwamba huyu sio Muislamu, kwa sababu jina anasema tauhidi hii hata kafiri anayo, hata wale washirikina wa Kikuraishi walikuwepo wanayo, ila yuko ndo walikuwepo hawana. Sasa huyu mbona anayo, anaswali msikitini swala tano, si tauhidi ya ibada? Wale washirikina wa Kikuraishi walikuwepo hawana tauhidi ya nini? Ya ibada, walikuwepo wampwekeshi Allah katika ibada, walikuwepo waswali, si twaswali. Lakini bado Uislamu wetu hautoshi. Ili utoshe sisi tuweje? Tuwe na tauhidi tatu. Kwa hiyo mada yetu kwamba umuhimu wa manhaji ya Ahlusunna wal Jamaa katika kulinda amani, umuhimu wa manhaji ya Ahlusunna wal Jamaa katika kuhifadhi umoja wa nani? Wa Waislamu, umuhimu wa manhaji ya Ahlusunna wal Jamaa katika kukusanya na kuweka pamoja kati ya aqili na nini na nukuu, kwamba hakuna mpingano kati ya aqili na nini na nukuu. Nukuu na kusudia aya au nini au hadithi. Lakini pia kuna faida zingine ambazo Sheikh amezitaja, muda hautoshi. Ama kama muhadhara ungekuwa naendelea, hii ni kwa mada nyingine, dalili tano zinazothibitisha kwamba Ahlusunna wal Jamaa ni hawa tuliowataja baada ya kuanzia karne ya tatu kuja huku, yani mwishoni mwa karne ya tatu kuja huku, Ahlusunna wal Jamaa ni hawa. Ama karne ya tatu kurudi nyuma, Ahlusunna walikuwa wale watu wa hadithi ambao ni sifatia, watu wa tafsiri na nini, mpaka kufika kwa maswahaba ambao ni matabi, wale ni matabi na matabiina, kumalizia kwa matabi'i tabiina ambao ni Ahmad ibn Hanbal na wenzake na kina Imamu Shafi'i wa kina Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, hawa walikuwa ni matabi'i tabi'in na wengine. Hawa ndio walikuwa Ahlusunna kipindi kile. Lakini baada ya Imamu Ahmad na Imamu Abul Hasan al-Ash'ari na Abu Mansur Maturidi kuja huku kote, wale walioshika manhaji zao ndio waliitwa Ahlusunna hao. Kwa maana wakiitwa Ashaira wafuasi wa Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, wakiitwa Maturidia kwa maana walikuwa ni wafuasi wa Imamu Abu Mansur Maturidi wa kule Khurasani, wakiitwa Fudalai al-Hanabila wabora wa Hanabila kwa maana wafuasi wa Imamu Ahmad ibn Hanbal, kwa sababu aliitwa imamu wa sunna baada ya kusoma kidete kwenye fitna ya nini ya Qur'ani. Kwa hiyo hawa ndio Ahlusunna wal Jamaa. Ama tunayasikia hivi leo kwamba watu wote wa bid'a Ahlusunna wa Jamaa wamezuka sasa hivi, wengine wapya, manhaji mpya hiyo. Mfano natolea Salafia Jadida, ukiwa we huko ndio kwenye sunna, au mfano ukawa Ansari sunna, au mfano. Haya ni maneno tu, ma anzalallahu biha min sultan, ni maneno tu, lakini si kwamba ndio hoja ndio uhakika ipo hivyo. Si tunaangalia historia imetoka wapi, hatuangalii kimetokea kikundi gani kinasema nini, kwa sababu sisi huwa kila zama tunaenda na historia, na ndio maana huwa anasema sammu lana rijalakum, tutajieni watu wenu katika historia. Kuanzia sisi tunao uwezo kuwaleta Ahli Sunna wal Jamaa kuanzia karne ya 4, tunao uwezo kuwaleta Ahli Sunna wal Jamaa wa karne ya 5, tunao uwezo kuwaleta Ahli Sunna wal Jamaa wa karne ya 6, tunao uwezo kuwaleta wa karne ya 7.
Mpaka kufika leo. Je, nyinyi munao uwezo huo wa kuwaleta hao wenye fikira zenu kwa karne hizo, kila karne mwatoe? Watakwambia hapana, ipo hivyo moja tu kwa salafu swale moja kwa moja. Tunaendaje kwa salafu swale katika mpita watu? Kwa sababu leo uwezi wewe ukakimbilia kwa Adamu na hali ya kwamba katikati kuna babu yako, mzee Omari, mzee Juma, mzee nani, au sio? Oh, mimi nasabu yangu ipo kwa Adamu moja kwa moja. Kwa Adamu unafikaje katikati kuna watu wampita? Hao wote wataki. Hapo si naeleweka bado. Sisi haya maisha tunayoishi nayo tunaweza tukawanukuu karne kwa nini? Kwa karne mpaka yafikisha kule. Nyinyi je, munao uwezo kuwanukuu karne kwa karne mpaka kufika kwa salafu salehe? Kurupu tu mnakimbilia kwa salafu salehe. Mnafikaje kwa Adamu hapa katikati kuna mababu zenu? Watajeni babu zenu kwanza. Inaeleweka sijui pointi yangu? Sisi tunao ushahidi kwa mujibu wa historia ya vitabu kwamba Ahlus Sunna ni hawa tuliowataja kuanzia karne ya 4, na ndio maana nasema kuanzia karne ya 4 kwa sababu tunaanzia kwa Abul Hasan al-Ash'ari na Abu Mansur al-Maturidi na nani na al-Imam Ahmad ibn Hanbal mpaka kufika hapa. Tunao uwezo huo sisi. Je, nyinyi mnao uwezo kuwaleta watu wenu kila zama kama sisi tutawaleta watu wetu? Oh, hao wote watu wa bidaa twende kwa salafu swale moja kwa moja. He? Si ndio jibu linaondoka haraka haraka. Wengine wakatoa kali, ngoja nimalizie nisome hii hadithi hadi wote mcheki. Wengine wakatoa kali kwamba Ahlusunna Waljamaa uko peke yako, wewe ndio Ahlusunna. So lazima uwe na makundi mengi sijui ya historia. He? Hata ukiwa peke yako na kuwa Ahlusunna Waljamaa. Sikiliza hii hadithi ya Mtume inayosema. Kaipokea Imam Tirmidhi, anasema Mtume, alaikum bil jamaati, jilazimisheni kushika umoja wa Waislamu, wa iyyakum wal furqa, najiepusheni na kuunda tofauti tofauti na mitengano. Fa inna shaitana, basi hakika ya shaitani ma'al waidi, yuko na mtu mmoja aliyokuwa peke yake. Wa huwa, na huyo shaitani, minal ithnaini, kuanzia watu wawili, abadu, anaanza kusogea mbali. Kila mnapokuwa wengi na anafanya anasogea mbali. Sisi tupo makundi dunia mzima kwa hivi sasa, tukija hivyo hivyo kila zama mpaka tunafika huko. Nyinyi wenu wako wapi? Mna vikundi vikundi viwili vitatu. Nyinyi ndio mnataka kupotesha watu sasa, kwa sababu shetani anacheza na nyinyi na vikundi vichache. Anasema Mtume katika hadithi, man arada buhbuhatal janna, atakayetaka apate sehemu ya katikati ya pepo, falyalzamil jamaa, ashike wa umoja wa Waislamu. Hadithi kaipokea Tirmidhi katika jamii yake katika hadithi za Umar al-Khattab radhiallahu anhu, na akasema al-Imam Tirmidhi hadithi hii ni hasan na ni sahihi na ni gharibu min hadha alwaji. Kwa maana kushika kundi kubwa la Waislamu ndio kufanikiwa. Kushikashika vikundi vya pembeni pembeni, wewe unashika nchani. Alafu unajidanganya mimi Ahlusunna hata nikiwa peke yangu. Mimi Ahlusunna hata nikiwa peke yangu, mimi Ahlusunna Waljamaa hata nikiwa peke yangu.